Seti kamera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kama tulivyosikia hapa, kila mzungumzaji dakika 15. Ya right ingekuwa kila mtoaji kaswida dakika 5, lakini ala kulli hal, inshallah tutajaribu hizo dakika 15 tuweze kupeana mawili machache, maana alhamdulillah ni kila siku, na kawaida chakula tamu, chakula kizuri, hata ukipewa kidogo huweza ukishibishwa kikakushibisha, lakini kikiwa ni chakula. Ndio ukaona wale wanajeshi kuna biskuti maalumu hupewa saketi moja tu, lakini ikaweza kumshika kwa siku mzima. Inshallah na mvua nayo tupe nafasi ya hiyo dakika 15. Safari moja kuna bwana mmoja alimjia Saidina Ali bin Abi Talib akamwambia, ya Imam, hebu nielezee hizi tabia za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa kipana sana. Nataka leo nisisikie tabia za Mtume kwa urefu, manake siku nzima leo nakupa, jaribu nielezee hizi tabia za Mtume, itakutosha? Sayyidina Ali bin Abi Talib akamwambia, na mimi nakuomba kabla sijakuelezea tabia za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kipana, nataka unielezee starehe za dunia kwa kipana sana. Akamwambia, siwezi kuzimaliza licha siku moja hata mwezi mmoja. Akamwambia, ya subhanallah, ikiwa wewe huwezi kuelezea starehe za dunia hata mwezi mmoja hutozimaliza, vipi mimi nitamaliza kukuelezea sifa za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Na ikiwa starehe za dunia Mwenyezi Mungu asema qul mata'u dunya qalil, na sifa za Mtume Mwenyezi Mungu asema wa innaka la ala khuluqin qalil, huwezi kuielezea. Je, nitaweza kuelezea adhim? Ikiwa wewe kitu kidogo Mwenyezi Mungu alokisifu waona muda haukutoshi hata ukapewa gani, je, kitu ambacho kwamba al-azim yaqulu annahu adhimun. Kawaida siku zote kitu hutukuka chikielezwa na mtukufu, na ule mtukufu hutegemea na ule utukufu alona yeye anapokielezea kile kitukufu. Sasa ikiwa aloelezea kwamba utukufu wa tabia za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni al-azim, ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa hizi tabia zake ziko vipi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja alikuwa amekaa na maswahaba zake, ni kuoneshe kwamba huyu ambaye ameambiwa wa innaka la ala khuluqin adhim, namna gani kweli kwamba tabia zake zilikuwa ni al-azim, na akatutaka sisi tuziige tabia zake, maana haingekuwa na maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutuambia sisi innakum lan tasau nnasa biamwalikum, nyinyi hamuwawezi kuwavuta watu, hamuwawezi kuwachuma watu kwa pesa. Fasauhum biakhlaqikum. Sura utakavyotoa pesa, kuna wengine atakwambia ah, mi hakunipa Msimbazi, sijui amenipa mnahitaji tena chini yake. Haya, ala kulli hal, kanipa 5,000 hakunipa 10,000. Mwingine 5,000 wenyewe yangu pia ya zamani, wewe kakupa mpya pia, zote ni 10, lakini huyu ana. Lakini tabia njema Mtume swalla sallam atuambia fasauhum bi akhlaqikum, munaweza kuwaenezea wote mukawashika watu wote kwa tabia.
Nikupe kitu kimoja tu ambacho kwamba ni katika tabia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na vipi kina athari kubwa. Ilikuwa katika tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni bashan kariman, ni mtu anabashasha, anapenda kutabasamu sana, ambao leo kuna watu wengine wanaficha meno yao utafikiri ni uchi. Haya meno utaona ni uchi saa zote kayabania. Fungua meno yako yaonekane. Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, ile smiling tu mbele ya mwenzako unahesabiwa kama umetoa sadaka. Sasa Mtume ilikuwa saa zote wakati wote alikipenda kutabasamu tabasamu. Tabasum nikupe faida tatu tu kwa uchache. Ukitabasamu kwa yule ambaye kwamba ni rafiki yako, unajiongezea mapenzi. Ukitabasamu kwa yule ambaye hata humjui, unamkurubisha. Yule anapenda sana, kila kiniona mimi sijui ananijua au ananifananisha, anataka kukurubia sasa, maanake ashaona kwamba baina wewe na yeye kuna alaka fulani. Ukitabasamu kwa yule ambaye kwamba hakupendi, huyu ni mfanyavo mi hakasiriki, kila mimi ni mfanyavo ili anune, namuona anazidi kufanya nini? Kutabasamu. Na wenyewe wakwambia watu wa falsafa, ukitaka kumuudhi anayekuudhi usiudhike. Siye umuhimu ni kukuudhi wewe, basi jitahidi usiudhike, basi ushampa mtihani, sijui mfanye nini. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asli kwanza nikupe uhakika, hakuna anayeudhiwa, kila mtu anajiudhi mwenyewe, utake usitake, hakuna anayeudhiwa. Na nitakupa mfano ya nini Waswahili kukwambia huna haja kushika sikio hivi ukiwa waweza kushika hivi. Wa fi ikhtiyari la yati munfasilun idha taatta an yajia. Huwezi kusema akala ana ikiwa waweza kusema akaltu. Ya nini kusema akala ana na wewe waweza kusema akaltu? Kule hawasikii. Sasa pengine sasa ni yeye makosa si. Sasa wanasikia. Haya. Nikupe mfano kwamba hakuna anayeudhiwa, mtu anajiudhi mwenyewe. Unaweza kuwa wewe una rafiki yako, mkawa mnazungumza, akakwambia wacha ushenzi wako bwana, ukacheka, si ndio? Si inatokea, si kila mmoja ana rafiki ambaye kwamba anaweza kumwambia lolote na akacheka, si ndio? Ah, ili jamaa pumbavu kweli ili. Mimi nakwambia wewe ukacheka. Neno lile lile pumbavu ukaambiwa na mtu si rafiki yako, ikawa ni ugomvi mkubwa. Neno ni lile lile, huyu kakwambia ukawa usinune, mwingine wanaambia mimi pumbavu, wajua upumbavu wangu. Sasa huyu si alikwambia pumbavu pia, lakini hapa hukutaka kununa, pale ukataka. Kwa hiyo si yeye alokuudhi, ni wewe mwenyewe umefanya nini? Umejiudhi. Hakuna anayeudhiwa, kila mmoja anajiudhi mwenyewe. Ndio Waswahili akakwambia raha jipe mwenyewe, na maudhiko manake pia wajiudhi mwenyewe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia zake, siku moja kakaa na maswahaba, katoka Muyahudi alipotoka akaja mpaka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Mtume alikuwa ana tabia ya kuweka kishali namna hii, kuweka namna hii, ana tabia akikaa yupenda kuweka kishali namna hii. Yule Muyahudi alipokuja akashika kile kishali namna hii akakivuta, na huku amwambia maneno haya, antum ya ala Muttalibi mutiluna fil wafa, nyinyi Banu Muttalib mukikopwa munachelewa sana kulipa. Na miskini hajasoma, ikiwa Mtume swalla sallam atuambia matlul ghaniyi dhulmun, anayekopwa akawa na uweza wa kulipa akawa halipi, anaandikiwa dhulma. Jua hilo.
Mtu akikukopa ukamwambia nikipata tu nitakuregeshea, ukipata hujamregeshea, waandikiwa wamdhulumu. Utamregeshea wewe, hujakataa, lakini umepata hukupata? Umepata. Umeregesha bado? Aba, nitamregeshea baadaye. Na wewe ulimwambia vipi? Nikipata nitakuregeshea. Mtume swalla sallam asema matlul ghani, kuchelewesha kwa mwenye uweza, dhulmun, yaandikiwa anadhulumu. Sasa yeye atuambie sisi musicheleweshe kulipa. Kweli itawezekana yeye acheleweshe kulipa? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaangalia masahaba raddul fi'li, watareact vipi? Sayyidina Umar akatoa upanga akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, da'ni aqta'a unuqahu, wache mimi huyu nimkate shingo. Mshenzi sana, pumbavu sana huyu, hana heshima. Yani anakuja mbele yetu sisi. Wewe fikiria, wewe umekaa na familia yako, mtu aje tu akwambie bwana, acha hizo zako bwana, wewe kuanzia lini umeniambia mimi utanilipa? Hata kama ulikuwa siku zote umeogopa, ila siku hiyo hutoweza, utataka unyanyuke upigane na yeye umuoneshe kubabe. Yani anakuvunjia heshima mbele ya familia yako. Huyu kaja mbele ya Mtume sallallahu, kaja kwa Mtume mbele ya maswahaba na mtu mwenyewe sasa Muyahudi, manake ni dende limeingia na mtoki mwenyewe kitambo si Muislamu, badala kuwa si Muislamu na ni Muyahudi, adui mkubwa wa Uislamu. Kisha kaja mbele ya maswahaba anamtusi Mtumi, na si kumtusi tu, na kumshika mpaka kile kishali, faathara fi unuqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kikaeka alama katika shingo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza hapa, kuna darsa kubwa sana twalihitaji mimi na wewe siku utakapokuvunjiwa heshima. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yuko mbele ya maswahaba zake, alokuja si Muislamu, pili Muyahudi, tatu hana deni la kwanza wala la pili. Urongo urongo, kajileta tu hivi kufanya test. Unajua saa nyingine Mwenyezi Mungu anakufanyia test. Mara nyingi Mwenyezi Mungu huwafanyia watu test, akaja mtu kwako, bwana tupe na sisi hayo mali aliyokupa Mungu, Mungu naye nakupe na wewe. Usimwambie hivyo. Hujui pengine malaika Mungu amemtuma kwako. Mara nyingi Mwenyezi Mungu anakutumia viumbe, wewe hujui, ukaona watu wengine ukarudi nyumbani ati tena na hasira, watu wengine bwana hawajui hata kuomba. Wewe kwani wewe ni umepata innama utituhu ala ilmin, wewe umekuwa Karuni wasema hivyo? Wewe sikakupa ni yeye Allah jalla jalalu. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia hiyo, akatwambia vipi? Wa amma saila fala tanhar, huwezi mwambie bwana inshallah Mungu anipe mimi na akupe na wewe. Lakini wewe bwana omba vizuri, si yeye katumwa. Kwani mtu atatoka atokako huko awapite watu wote mpaka aje kwako bila amri ya Mungu? Atajileta hivi hivi kama Mungu hataki aje kwako? Huwezi wewe kudhania hili ombi hili mpaka akaja akaniomba mimi. Nani amemsakhirisha aje kwangu? Allah. Allah. Wewe wakataa alotumwa na Mungu kuja kukuomba wewe, basi huwezi hata kumjibu jibu zuri. Huyu Sayyidina Umar amwambia, ya Rasulullah, acha mimi nimkate shingo. Mtume swalla sallam amwambia, la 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 ya Umar, mimi na wewe kuna jambo muhimu zaidi twalihitajia kwa huyu kushinda hili. Hapa sasa, hapa ndipo mpatakapo. Sikiliza kwa makini, sikiliza kwa makini, maana sote hapa, ikiwa si kiongozi wa familia, basi angalau ni kiongozi wa nafsi yako. Hapa sikiliza makini haya maneno aliyoyatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tafadhali ndugu yangu nisikilize, mwanamume mwanamke, sikiliza kwa makini. Amwambia, ya Umar, murhu bihusni talab wa murni bihusni al-ada. La ilaha illa Allah. Tumswalie Mtume. Nafikiri hatukumswalia, alikuwa hatujayafahamu haya, kisha ng'ang'ania hutuba za Kiarabu kwenye mimbari. Amwambia, ya Umar, ewe Umar, murhu, muamrishe huyu bihusni talab, mwambie hata mtu kama anakudai basi njoo uombe haki yako kwa njia mzuri, usije hivyo bwana. Wamurni bihusni alada, na mimi nani? Mimi si mimi Izudini, Mimi natoa hikaya kutokamana na nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiza Mtume anavyosema. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unajua maana Mtume? Hujui, ungemswalia. Mtume anasema wamurni ya Umar, niamrishe mimi bihusni al-ada. Naambia ya Muhammad, ya Rasulullah, kwa nini udaiwe na usitekeleze deni? Mtume hahitajia kuamrishwa na Sayyidina Umar. Ni kweli Mtume hahitajia kuamrishwa na Sayyidina Umar, lakini kama alijua Mtume sallallahu alaihi wasallam kutakuja watu ni viongozi, hawafai kuambiwa hata ushauri. Mtume hakusema ni shauri, niamrishe. Leo wewe vipi? Mimi shekhe niko kwenye maulidi, kaambia shekhe basi hapo tosha, utakuwaje? Nimeshika spika hapo, shekhe basi tosha, tutakwenda zetu, utakuwaje? Wale hapendi dini wale. Kama ilikuwa Manchester na Arsenal wangesema tena replay. Murni, niamrishe. Yani Mtume akwambia wewe ambayo kwamba wasema wamfuata yeye, ni kiongozi wewe, sawa ni kiongozi wa madrasa, sawa ni kiongozi wa shule, sawa ni kiongozi wa jamii, sawa ni kiongozi wa familia, wahitaji kuamrishwa. Mafundisho anaotupa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, murni bihusni al-ada. Na mimi pia niamrishe, hata kama mimi ni kiongozi, niamrishe bihusni al-ada, niwe hodari wa kutekeleza zile ahadi, nizifanye kwa namna itakiwavyo. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam awaambie, muulizeni, maladhi hamalahu ala hadha, jambo gani limemfanya mpaka akayafanya haya? Sababu mimi na yeye deni bado siku ngapi? Siku tatu. Lakini huyu kuna jambo limemfanya fanya mpaka akaja hapa akayafanya haya aliyoyafanya. Hebu niambieni ni jambo gani? Aulizwe ule Myahudi. Myahudi yatetema, amemwona Sayyidina Umar ametoa upanga, na anajua upanga wa Umar ukitoka haurudi hivi hivi, na anajua kosa kalifanya ni kosa baya. Amwambia, ya Muhammad, mimi nimesoma katika vitabu vyetu, kila jambo nimekuchunguza nikalikuta liko perfect, liko sawa sawa. Kila sifa iliyotajwa katika vitabu vyetu nimeikuta iko sawa, lakini kuna sifa moja nimeikuta kwamba kama wewe ni mtume kweli, kila mtu akifanya jambo la ujinga mbele yako, upumbavu mbele yako, wewe wazidi kumrekebisha kwa upole. Tumswalie Mtume swalla sallam. Wama kana rifqu fi shay'in illa zanahu, sallallahu alayhi. Na yeye ndio alisema upole hauingii katika jambo lolote ila lapendeza. Wewe kaa vizuri, samani, kaa vizuri kitu, lakini nini hutojulikana kama wewe ndio unasimamia ile sehemu. Wewe hebu kunja kunja, la haula, wewe jaladi wala nani. Wama kana rifqu fi shay'in, anasema upole hauingii katika jambo lolote illa zanahu. Wama nuzia rifqu an shay'in illa shana, upole ukitolewa katika jambo uharibu. Wewe angalia jambo lolote lisipotumiliwa hikma, upole, umakini, hali vizuri, lakini likitumiliwa upole, hata mtoto wako ukizungumza naye, zungumza naye kwa upole. Si lazima we kelele kelele kelele. Kuna nyumba we ukiingia usijui utaona kumebeba firimbi ya boxing, na kuna nyumba ukiweza kuuliza huku hakukalii mtu, hakukai mtu, lakini kila mmoja anazungumza kwa upole, kwa tabasamu, kwa lugha mzuri, kwa lugha tamu, na wanafahamu unayezungumza. Kwanza kelele hazirekebishi. Utakwambia bwana yule makelele mingi mwacha, atasema ah, nishamzoea mzee wangu, piga kelele na mimi nitafanya nitakalo. Lakini muungwana ukizungumza naye yuaona haya mara pili, basi basi bwana nisha kweli nisha huja sijakwambia nini, aona haya ile kuambiwa, sababu arifq. Akamwambia mimi nimesoma kwenye vitabu vyetu, mtu akila akizidisha ujinga mbele yako, wewe ndio wazidi kuwa pole. Nyosha mkono, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam amzungukia Umar, nimekwambia aje Umar, mimi na wewe kuna jambo muhimu zaidi twalihitajia, ungemuua angekwenda motoni, na mimi sikutumwa ila kazi yangu ni kuwaokoa wenye kuingia motoni ili waingie peponi.
Na Ibilisi kazi yake ni kuwatoa walioko peponi akawatia motoni. Angalia ule apenda kuwa wasokuwa Waislamu, ujue wamsaidia Ibilisi. Na yule anao wageuza wasokuwa Waislamu wakawa Waislamu anafanya kazi ya mitume. Hii ndio kazi yao, liyukhrija an-nas min adh-dhulumati. Upole, upole ndio ulioathiri wakati wa ghazwat Badr, wakati wa vita vya Badr, ngamia walikuwa 70. Dakika zangu tayari hamkuweka dakika kama zamuni tayari, sijui sasa nikimaliza hichi kiswa au ni watu watakaokuja, wengine wana viswa vizuri zaidi kushinda hivi. Haya, Sheikh Sa birifqi, haya, nimeambia niendelee kwa upole. Wakati wa ghazwat Badr, namalizia vita vya Badr, ngamia walikuwa ni 70. Ilikuwa yataakabuna fi ba'irin thalathu nafarin, wanapishana katika ngamia mmoja watu watatu. Yani unapanda wewe, tunaagiziana ni wewe panda hapa mpaka sehemu fulani, yani dakika 10 wewe, dakika kama hivi tulivyopewa mawaidha, sio 15 15 15. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikawa ni yeye na Sayyidina Ali na Marthad bin Abil Marthad. Hawa ni vijana wawili babarobaro, Sayyidina Ali na Marthad. Sayyidina Ali Mtume kamlea, ingawa ni ndugu yake, lakini kamlea kwa kiasi, anamuita baba, na hapa bado hajawa yani baba mkwe. Sasa huyu Marthad na Sayyidina Ali wakasema, ya Ali, hatuoni haya sisi tupande, Mtume atembee kwa miguu, haitoingia akilini. Sisi tumwachie yeye apande, alafu sisi tutatembea. Nafikiri sote tukubaliana hivyo, au sio? Na maustadhi ukiwaambia namna hiyo, ustadhi panda wewe, sisi tutakuja kwa miguu. Mashallah, wanafunzi hao na heshima. Lakini tumwangalie huyu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waje wanafunzi wake maswahaba hawa ambao leo kuna watu wajiona wao ni bora kushinda hawa. Kama wewe ulikuwa mbora, Mungu angekuchagua usiwe katika serikali ya Magufuli, ungekuwa serikali ya Mtume. Kama wewe bora sana, ukitaka kujijua wewe bora, angalia wewe uko kwa zama za nani? Wale walikuwa zama za Mtume, wewe uko zama za nani? Yule aliowachagua wale wawe na Mtume ndio alokuchelewesha wewe upate serikali hii, upate viongozi ambao ni sisi sasa. Yataka tuwe na heshima na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile kuwa aitwa sahaba wa nani? Wewe aitwa sahaba wa nani? Pengine sahaba wa Izudin, pengine tuseme ikiwa itakuwa nastahiki kwamba na mimi nina maswahaba. Jamanini, ile heshima kuwa tu, wajua wewe, mimi nikiwa na madrasa ukitukana wanafunzi wangu hukuwatukana wanafunzi, umemtukana nani? Ha? Au sio? Sasa umtukanapo sahaba, kosa si la ule sahaba, kosa alowafanya wakose nani? Mwalimu wao. Na mwalimu wao nani? Ndio sisi tukawa tuna heshima, hatutaki kutaja maswahaba. Si kwamba tumuheshimu ule sahaba kama sahaba, lakini ule sahaba ananasibishwa na nani? Pale usemapo watoto wa Izudin hawana heshima, kosa si madamu ukisha kusema watoto wa Izudin, ungesema watoto hawa. Kama wewe alikuwa niheshimu mimi, hata jina ungesema watoto hawa, watoto wa nyumba ile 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 pale hawana heshima, watoto wa nyumba ile ya Izudin. Maana hata yeye Izudin mwenyewe hana heshima. Kwa hiyo heshima ya maswahaba ni kwa ajili ya heshima ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ndo aliwachagulia waishi na yeye. Mwenyezi Mungu ndo aliwapangilia waishi na yeye. Mwenyezi Mungu ndo aliwachagulia waitwe jina sahaba la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe leo umekaa mwaka huu wa 2017 watakusema baina Abubakar na Ali bora nani? Wewe wajijua mbora? Hoyo kwamba utamkuta baada ya wao bora nani? Wewe na yeye bora nani? Wewe mwenyewe hujijui. Si ujijue wewe kisha utake kumjua bora ni upi? Tilka ummatun laha wa alaiha. Kisha Mwenyezi Mungu akafunga, wala tusaluna amma kanu. Wewe utaulizwa yako wewe, ushajiandaa?
Wewe utaulizwa yao wao. Hakuna atakayekuulizwa ya wale, utaulizwa yako na wale walokuja chini yako. Wewe mkeo, wewe unataka kumzungumzia Sayyidina Ali, wewe mkeo balaa balua, wasichana wako hawatembei na heshima, watoto wako hawana haya. Haya, hawa wakamwambia Mtume swalla sallam, panda wewe, wa nahnu nukfika bilmashi, si tutatembea. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopanda wakamwambia, ya Rasulullah, irkab anta wa nahnu nukfika bilmashi, wewe panda, sisi tutatembea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maneno haya, sikiliza, sikiliza kwa makini. Akamwambia, ma antuma aqwa bilmashi minni, mnavyojiona nyinyi ni wadogo, hamuna nguvu ya kutembea kunishinda mimi. Hili la kawaida, si nguvu tu. Sikiza la pili sasa, hili la pili, sikiza kwa makini. Akamwambia, wama ana aghna anil ajri minkuma, wama ana aghna anil ajri minkuma, maana nyinyi kuniachia mimi nipande kwamba mtaka mpate nini? Ha? Thawabu, si ndio? Maana wale kumwachia mtume apande kwa ajili ya nini? Apate thawabu. Mtume anambia nyinyi hamunishindi mimi katika kutafuta thawabu. Mimi natafuta thawabu zaidi kushinda nyinyi. Kwa hiyo pandeni nyinyi, mimi ndio nitatembea ili mimi mpate thawabu. Leo ni wangapi katika mambo ya kheri tumekuwa acha hii. Tosha, maulidi niliyosoma tosha, swala za mtume niloswalia tosha, misikiti nilojenga. Mtume mwenyewe asema wama ana aghna anil ajri minkuma, mimi sijajitosheza katika thawabu, nahitaji thawabu nyingi sana. Jamanini, tutakiwa tufanye kwa wingi sana, tufanye kwa wingi, haswa sifa njema, haswa kusambaza sifa njema, haswa kushikamana na tabia njema. Leo wallahi tungekuwa kila Muislamu ana tabia nzuri kwa jirani yake tu, kila mmoja angetamani kuwa Muislamu. Kama ule mmoja ameandika kitabu asema, almuslimuna yuhjibuna alislam, Waislamu ndio sasa hivi wanaoblock Uislamu watu wasiingie, akisema kama kuwa Muislamu kuwa kama yule afadhali nibaki huku huku, kwa kuona wewe tapeli, ni wewe mlevi, ni sisi wezi, ni sisi wachafu, ni sisi wagomvi, ni sisi wagombanaji, ni sisi familia moja hawazungumzi. Sasa mtu kweli kweli ataona sifa gani za mtume kwetu sisi? Atasoma kitu gani ikiwa ameweza kumsamehe, kuwasamehe watu wa Taif, kuwasamehe watu wa Maka walomtoa? Sisi hatuwezi kusameheana sisi kwa sisi. Namna atakavyokufanya mtu hujafanywa kama alivyofanywa Mtume swalla sallam. Kwa nini wewe usiweze kusamehe? Ndugu Waislamu, ya kuzungumzwa ni mengi, lakini wakati si mwengi. Insha Allahu Taala, Mungu atatujalia siku nyingine tukutane tena tupate kuambiana mengi zaidi insha Allahu Taala. Ni mengi haswa ya Mtume ni mengi insha Allahu Taala, lakini Mwenyezi Mungu atatujalia tupate nafasi mahala pengine. Mungu awabariki walioweka hafla kama hini. Mwenyezi Mungu awatakabalie na sisi tulohudhuria, maanake kama wao waliweka na sisi hatukuhudhuria, kungekuwa kuna hafla. Kwa hiyo wao wawabariki kwa kutualika na sisi Mungu atubariki kwa kuhudhuria pia. Ingawa faida ni yetu, faida si yao. Faida ni yetu. Sisi tulohudhuria tupata faida sisi. Hujijui wewe. Jana nilitoa mfano Tanga nikasema, na hapa pia napenda niutoe. Chama chochote kikiwa kina uwalishi kitawalika wana nani? Wanachama, au sio? Chama chochote kikiwa kina mkutano hualika wana. Kwa hiyo na sisi kama wewe ulikuwa si mwanachama wa Mtume ungealikwa kuja hapa, shukuru. Napendelea kualikwa ni kule kuja kwako kuwafikiwa. Manake lao ungekuwa Mwenyezi Mungu hakutaki wewe uhudhurie kwenye chama cha Mtume, hangekuleta. Hiyo alhamdulillah, shukuru. Wala usichoke.
صلى على الحبيب.
Wala usichoke, wala usiseme ah bwana tosha nimehudhuria mingi. Jua si huwezi kuja kama yeye Allah hataki. Wewe fikiria Mtume ni mdogo kwake yeye, utajiletaleta tu kama yeye hataki? Mpaka yeye amekubali, ha njoo wewe mwanachama wa Mtume wangu bwana, njoo bwana, njoo kwenye mkutano wake leo. Alhamdulillah, tumshukuru. Wallahi lau ungejua yani neema ya Mwenyezi Mungu kukuafikia kuja kwenye mkutano kama hunu, ungesujudu juu ya makaa pia tungekwambia bado hujatekeleza shukrani. Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Usiseme tumetoka mbali. Kuna mbali wa wapi? Watu hutoka kwenda kuangalia mipira ya World Cup huko huko na wasichoke. We kuja kwa ajili ya Mtume ulalamike useme mmetoka mbali. Aib, Muislamu kusema mmetoka mbali, au nimeacha mingi, nimeacha nyumba. Nyumba na Mtume bora. Watu waliata mji haswa, walitoka Maka wakaenda Madina. Wewe hujatolewa mji, umekuja tu. Mwenyezi Mungu atutakabalie inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie kama tulivyokusanyika hapa kwa ajili yake yeye, na huko atukusanye na yeye insha Allah taala. Nisameheni nimechelewesha, lakini insha Allah taala Mungu atatulipa huko. Ahsantum. Sheikh Ali. Zima uongee tena.